Safari ya ukombozi ni safari endelevu, na ndio maana Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 imepita alikufa pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wetu, na mpaka leo bado Yesu Kristo anawatumia watumishi wake kuokoa, kukomboa watu na kuwaweka huru. Jumapili hii ya tarehe 2 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 hapa kanisa la ECG Taifa la Yesu lililoko mtaa wa KDC Moshi mjini, mimi Apostle Boneka, mchungaji mkazi na mtoto wa kiroho wa Nabii Shepherd Bushiri, nitakuwa nikiongoza ibada hapa ya kukanyaga mafuta, na haya mafuta tunakanyaga kwa ajili ya kazi mbili tu. Kazi ya kwanza sawasawa na Yoshua 1:3, mafuta kazi yake ni kukata vifungo. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 4:18, Yesu Kristo anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema na kuwafungua waliofungwa. So mafuta yalimruhusu Yesu kuwafungua watu. Lakini cha pili, tadili itakuwa ni mafuta ya kumiliki na kutawala. Unasoma Joshua 1:3, Mungu anamwambia Joshua kwamba mahali ambapo nyayo za miguu yenu zitakanyaga nimewapa nyinyi kumiliki na kutawala. So kuna vifungo lazima vikuachie na kuna mahali unatakiwa kumiliki, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni huduma, iwe ni chochote kile ambacho unatamani Mungu akitende. Kumbuka mafuta haya yatakuwa ni mafuta, tunakanyaga mafuta kwa levo ya familia. Hivyo kila unayenitazama Jumapili hii utapaswa kuja na familia yako ama ndugu zako wote, wote mkamiliki, wote mkatawale na wote mkawekwe huru katika jina la Yesu, amen.
Haleluya, Yesu unaweza. Haleluya.